Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Karibu Top News TV and it's another beautiful day. Zamani usukaji wa dread, mtindo fulani vya nywele kama rasta, ulitawala sana miongoni mwa wavulana na wanaume hapa nchini. Lakini kwa sasa wasichana na wamama kwao wamekuwa kama fashion. Bila shaka kama utakuwa na jicho la tatu utakuwa umeliona hili. Kuongezeka kwa wasichana wengi kusuka au kusokota staili hii ya nywele kumetushtua kidogo. Hivyo ikatubidi tuingie mtaani kujua kunani mtindo huu wa nywele kuwa chaguo la wasichana wengi katika zama hizi.
Kutengeneza nywele ni gharama sana. Unaweza ukakuta kwamba umekwenda saluni kutengeneza, unakuta labda 40,000, 30,000, wakati mwingine mpaka 50. Nywele ambazo ni za kawaida unaweza kuwa unashonea weaving, unaona? Gharama yake ni kubwa mno. Nikajaribu kuchanganya na ule usumbufu wa mwanzo. Nikaona na yenyewe hii pia ikawa inanihamasisha kuingia kwenye dread. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata pesa unapunguza hata yale matumizi. Sisemi kwanza kwamba kwenye dread labda hakuna gharama, hapana, zipo. Lakini ukijaribu kulinganisha na hizi za kawaida, kwa kweli gharama zinakuwa ni ndogo, kwa sababu dread kwa mara ya kwanza unaweza ukatumia pesa nyingi, kwa maana ya mara ya kwanza wakati ndio unazitengeneza, na si nyingi sana, kwa sababu unaweza kukuta wanafanya ni 30,000 ama 40,000 kwa mara ya kwanza. Baada ya kusokota hapo, ukimaliza kwenda ku repair unaweza kutumia labda shilingi 10,000 au 15. Na 10 au 15 bado unakuwa umekaa nazo kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu hizi ukishazirekebisha sana sana ni ile kwamba unaweza ukawa unapuliza spray na nini, zinakuwa bado zinaendelea kung'aa. Kwa hiyo unaweza ukakaa nazo angalau kwa muda mrefu, halafu na gharama yake inakuwa ni ndogo.
Ukishaweka hizi dreads, mtu anakuwa na uhakika kabisa kwamba ndani ya wiki 2 ana uwezo wa kutumia kiasi kidogo cha hela tofauti na akisuka hii misuko mingine. Kwa mfano labda mtu unaweza kipindi cha kurepea mtu akarepea tu kwa 15,000 au kwa 10,000 ukajikuta umeweza kuchukua wiki hata 2 ukiwa nazo hizo nywele dread. Lakini vile vile kwa mfano kama mtu ambaye anasukia hizi nywele labda weavings au sio, zile zina gharama kubwa. Ukiachana na hiyo vile vile jinsi ya kuzitreat kuna complication kubwa tofauti na hizi nywele. Hizi nywele unaziweka very simple, yani ni kurepea tu, baada hapo unaweka style yote ambayo unaitaka.
E bana kumbe mambo yamebana. Anyway, licha sababu za kiuchumi, kumbe mtindo huu wa nywele unaonekana kuokoa sana muda kwa wasichana walio busy na majukumu ya kila siku.
Binafsi napenda kwa sababu kwanza haipotezi muda kwenda saluni kukaa, kusuka. Yaani inakuwa tu nikishatengeneza hivi muonekano wangu huu unatosha. Tofauti na nywele ukizifuga kwenda kusuka, kuweka dawa, yaani unakuwa kila baada ya muda lazima uhudhurie saluni kwenda kutengeneza. Sasa ukiwa nazo hizi hupotezi muda mwingi. Kama una majukumu yako inakuwa ni rahisi sana kuyafanya kwa usahihi. Kwa mfano labda kama mimi mama na watoto wadogo, kwa hiyo unakuta muda mwingi natakiwa niwe na watoto. Sasa swala la kwenda saluni kila siku kutengeneza nywele inakuwa ni vigumu kidogo. Kwa hiyo ukiwa nazo hizi kwanza, yani unakuwa wazi sana kuhusu muonekano wako, hii nitakuwa ni nywele zangu labda zimefumuka, siwezi kutoka. Lakini ukiwa nazo hizi muda wote tu unakuwa zinapendeza, zinavutia kwa sababu ni nywele zangu za asili.
Kwa hiyo zinakuza yani nywele zinakuwa katika muonekano tofauti na ule wa zamani, ambapo ukisuka rasta leo umesuka umekaa siku mbili umefumua, lakini dread unakaa nazo muda mrefu. Sasa hivi kuna mitindo mizuri, unabana mtindo mzuri kabisa ukapendeza. Ndio kinachotufanya tupende dread, inabana matumizi tofauti na rasta, ulikuwa unasuka unafumua, unasuka unafumua.
Jambo la kushangaza katika usukaji wa dread ni kwamba asilimia kubwa ya wasusi wa mtindo huu wa nywele ni wanaume. Imekuwaje hii?
Inatokana na historia ya huko nyuma kwamba watu wengi wenye dread kipindi cha nyuma walikuwa ni wanaume. Alafu pia wanaume walikuwa sio kwamba wanaenda masaluni, walikuwa wanajitengeneza wenyewe, utakuta nywele hawachani, kutochana nywele, wengine wanatumia sabuni za unga hivyo. Kwa hiyo sasa ile na dread zinakuwa nzuri tu, Japokuwa kipindi cha nyuma ilikuwa watu wanajua kwamba dread ni kama mtu ukishatengeneza dread unakuwa labda mvuta bangi, lakini hapana. Kwa hiyo ilipokuja fashion, wanawake wengi wakajua kumbe dread ni fashion na inaokoa muda. Ni kitu ambacho kinaweza kusaidia wadada wengi au watu wengi ambao watu wako busy kidogo maofisini, basi wakaamua wakajiwekea imani kwamba kwa sababu wanaume ndio ilitoka kwa wanaume wengi walikuwa na hiyo kitu. Kwa hiyo sasa ikapelekea kwamba wadada wengi wakawa na uaminifu na wanaume kwamba hawa ndio watengenezaji wazuri wa dread kuliko wanawake wenzao.
Wapo pia baadhi ya wanawake wanaomudu kusuka mtindo huu wa nywele, lakini wanawake wanapendelea kusukwa na wanaume. Wenyewe wanasema ukiweza kuvumilia mtindo huu wa nywele, hata familia au ndoa utaweza kuimudu. Kivipi?
Kwa upande wangu, ninapokwenda saluni, kwa kweli huwa napenda ama nafurahi nikimkuta mwanaume. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho sijui kimenikaa tu kichwani ama ni dhana ambayo imejengeka labda ndani ya kichwa changu. Naamini kwamba wanaume ndio walikuwa ndo watu ambao walikuwa wa kwanza kuanza kusokota hizi dread. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa wanawake naona kama ni wamekuja tu kujifunza hapo baadaye. Sisemi kwamba hawawezi, wapo ambao wanaweza, lakini kwa upande wangu mimi kwa kweli nikimkuta mwanaume huwa ndio nafurahi na nahamasika zaidi, kwa sababu naamini kwamba wanaume ndio wanajua kuzitengeneza vizuri zaidi, na hata saluni ambayo huwa ninakwenda mimi huwa ni mwanaume ndio ambaye huwa ananitengeneza. Kwa hiyo kinachonifanya kwamba nifurahi ni hicho, kwamba naamini hivyo kwamba wanaume ndio walianza kutengeneza hizi dread kwa mara ya kwanza, kwa maana ya kuwatengeneza watu. Na tunakumbuka kwamba mwanzoni asilimia kubwa ilikuwa ni kwa wanaume. Kipindi hicho au miaka hiyo wanawake nao tulikuwa sio sana, mara nyingi walikuwa ni wanaume, na wanaume walikuwa wanatengenezana wao kwa wao. Kwa hiyo mimi imani yangu kwamba mwanaume ndiye anatengeneza vizuri zaidi dread.
Hizi saluni za kiume hakunaga mambo mengi. Tunaweza tukasema kwamba hamnaga mambo mengi. Unaenda unasuka tu unaondoka. Lakini kule kwa wenzetu, kwa wadada wenzetu, unaweza ukashangaa unafika pale, ushosti mwingi, story nyingi, muda unaenda. Vivyo tunapotezaga muda kwa kweli. Kwa hiyo tunaona bora tu tunafanya na hawa kidogo, tunakuwa tunapunguza baadhi ya vitu. Hizo inaweza ikawa ni sababu.
Na sehemu unayokuta mvulana anatengeneza dread ni sehemu nzuri sana. Wanajua kutengeneza, wanaosha vizuri, yani wanajua kumkarimu mteja. Anakuosha, yani mtu kama kwa mfano mimi nilikuwa na mba sana kichwani. Lakini tangia nimeanza kusuka dread, ule uoshaji ninavooshwa vizuri mpaka na zile mba sasa hivi sina kabisa. Saluni za kike kweli kuna umbea sana. Unaweza ukajikuta hata mtu unamsema mtu ambaye hata yuko hapo hapo lakini humjui. Unaweza ukawa unamsema baadaye ndio unakuja kutoka mnaambiwa yule alikuwa mnamsema ndio yuko pale. Lakini kwenye saluni za kiume ukija unafuata moja, hamna umbea. Ni kazi tu. Unafuata kutengeneza nywele, kuosha, kutengeneza nywele, unalipa, unaondoka.
Licha ya kuwa mtindo huu ni urembo kwa wasichana, yani unaposuka na kuwa katika urefu fulani hivi, unaweza kuuza na kujipatia kipato.
Kuhusu ununuaji wa nywele, kwanza inabidi tuwasiliane na wateja baina ya muuzaji na mteja. Yaani mimi nakuwa kama connector katikati. Kwa hiyo sasa pia nywele inategemea urefu wa mteja anaotaka, afu cha pili inategemea pia na ubora wa nywele. Unaelewa? Kwa hiyo hapo hivyo vinashamiliana na bei ya mtu na uuzaji wa nywele hizo. Kwa hiyo sasa kama nikiangalia kwa mfano nywele za dada hapa, kwa nywele za dada kwa piece moja, yaani piece moja haina tofauti na ile ambayo nilikuwa nakuonyesha ni artificial. Kwa hiyo kwa hii piece moja inaweza ikauzwa 1000. Unaelewa? Kwa hiyo utakuta sasa mtu labda ana nywele 60, tunapiga hesabu labda mtu ana nywele 60 kichwani, kwa hiyo tunapiga ile 1000 mara 60, kwa hiyo inakuwa ni 60,000.
Tunaona wamependeza tu. Je, kabla hujaamua kwenda kusokota dread, ni vitu gani vya kuzingatia ili unaposuka ziweze kushika?
Tunapenda kushauri kwamba kama mtu anataka aanze dread au anakuja, kuna vitu kadhaa ambavyo mteja anapaswa azingatie. Ya vitu hivyo ni kama mteja anatakiwa awe na nywele ndefu ambayo ina uwezo wa kuzidi kidole chake hiki, ambayo ni nzuri wakati unaanza ya kushikika, ili zisije zikamsumbua mara kwa mara au zikamsumbua zikaja zikafumuka baada ya siku tatu. Alafu cha pili, mtu anatakiwa awe ameweka dawa angalau miezi mitatu iliyopita nyuma.
Kama miezi mitatu imepita nyuma ndo anatakiwa ameshaweka dawa, ndo inabidi aje kutengeneza dread. So kwamba mtu umeweka labda wiki ijayo dawa, wiki iliyopita dawa, afu wiki ijayo unakuja unaanza dread, hiyo inakuwa sio nzuri. Dread yako haitaonekana kwenye muonekano mzuri. Kwa hiyo napenda kuwaalika ndugu zangu, wateja, wakina kaka, wamama, wadada, karibuni Josana Dreadlocks ambayo ipo Dodoma, barabara ya 6 nyuma ya TRA, kwa huduma nzuri na ushauri mzuri kabla ya huduma. Tunawapenda, karibuni sana.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.